Wewe ni mnyunyizi wetu, e Bwana. Mioyo yetu inapokauka kwa sababu ya mambo tunayoyapitia katika ulimwengu huu, mioyo yetu inapokaushwa na mambo mazito na magumu, wewe ni kama umande ushukao kutoka mbinguni, ukitunyunyiza mioyo yetu, ukitunyunyiza nafsi zetu. Roho Mtakatifu, watoto wako hawa e Bwana ambao wamekuja nyumbani mwako Mungu Mtakatifu, asiwepo ambaye e Bwana hajui kwamba amekuja kufanya nini. Asiwepo miongoni mwetu ambaye atakosa kujua sababu iliyomleta kwenye nyumba yako e Bwana, kiasi ya kwamba abaki anashangaa shangaa, kiasi ya kwamba abaki hana connection na wewe Mungu uliye hai. Roho wa Baba, maadamu mtoto wako amefika hapa, ninaomba ukamate fahamu zake, ninaomba ukamate moyo wake, ninaomba ukamate e Bwana mabwana kila kitu chake, ili akauone udhihirisho wa ukuu na uweza wako e Bwana. Baba Mtakatifu, mimi pamoja na wenzangu wote ambao wako mahali hapa tunaomba e Bwana mabwana, sasa ukatuhudumie kwa neno lako. Maneno yako e Bwana mabwana ni roho tena ni uzima. Ninaomba sasa e Bwana, ninapolihubiri neno lako, uzima wako e Bwana uende kwenye nafsi za watoto wako. Uzima kutoka kwenye neno lako ukaponye ndoa zetu, ukaponye utumishi wetu, ukaponye viungo vya mwili wetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kushukuru, amen. Basi mahali ulipo, kama una Biblia yako chukua sasa kalamu yako na daftari yako, twende kusikia kutoka kwa Bwana. Hakuna muda muhimu kama huu. Yaani mimi ningekuwa wewe ningeachana na shughuli zote nisikie kwamba Mungu anasema nini na moyo wangu. Huu ni wakati muhimu sana kwako. Ikikupita hii, manake ibada haina maana yoyote kwako. Yaani ni kama haukuja, yaani umekuja kanisani bure. Sikia na uelewe na upokee kile ambacho Mungu anazungumza na wewe. Ningekuwa mimi ndio wewe tangu natoka nyumbani, ningemwambia Bwana, ninaomba unipe utayari wa kupokea kutoka kwako. Ningeanza kumuuliza Bwana kwamba leo umeniandalia nini kwa ajili ya moyo wangu? Ninakwenda kupokea kitu gani e Bwana? Maana maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Ujumbe ambao Mungu amenipa unatoka kwenye ile Zaburi ya 133 na mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Zaburi ya 133 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inasema namna hii: Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermon ushukao mlimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa kinachobeba ujumbe wetu kina maneno yanayosema pamoja yenye umoja. Pamoja yenye umoja. Pamoja yenye umoja.
Na mistari yetu ndiyo hiyo tumesoma, Zaburi sura ya 133 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Pamoja yenye umoja. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Sasa ni muhimu sana watoto wangu kujua kuwa pamoja yenye umoja ni wazo la Mungu na si la mwanadamu. Pamoja yenye umoja ni wazo lililobebwa na Mungu, ni wazo lililotoka kwa Mungu ambalo anataka lipate nafasi kwenye maisha yako, lipate nafasi kwenye maisha yangu, lipate nafasi kwenye kanisa. Pamoja yenye umoja. Mungu anataka pamoja yenye umoja kwenye ndoa yako. Mungu anataka pamoja yenye umoja kwenye kikundi cha wakina mama. Mungu anataka pamoja yenye umoja kwenye kikundi cha vijana. Mungu anataka pamoja yenye umoja kwenye kanisa lake. Mnaweza kuwa ni kikundi cha wakina mama ambapo mko pamoja lakini hamna umoja. Mnaweza mkawa ni kikundi cha vijana mko pamoja lakini hamna umoja. Mnaweza mkawa ni watu mliooana kama mke na mume, mko pamoja lakini hamna umoja. Mnaweza mkawa kama taifa, mko pamoja lakini hamna umoja. Leo Bwana anasema na mioyo yetu, pamoja yenye umoja. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kama mko pamoja isiyokuwa na umoja, hicho tunaita kikundi. Kikundi. Lakini pamoja yenye umoja inaitwa timu. Hebu sema timu. Nitakueleza huko baadaye, utanielewa taratibu taratibu. Pamoja isiyokuwa na umoja, let's say mko pale vijana, mna pamoja isiyokuwa na umoja, iko ni kikundi tu, ni kikundi tu. Mko pale wakina mama, mmekusanyana pale, mna pamoja isiyokuwa na umoja, ni kikundi tu, ni kikundi tu. Lakini pamoja yenye umoja, hiyo tunasema ni timu. Na nitakueleza kule mwishoni tofauti ya timu na kikundi. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko mume na mke uko ndani, mna pamoja isiyo na umoja, iko ni kikundi kama vikundi vya watu wengine tuko. Lakini mkiwa mke na mume ambao mna pamoja yenye umoja, hiyo ni timu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndugu zangu, umoja sio kitu unachoweza kuwa nacho bila msaada wa Mungu. Asikudanganye mtu. Yaani muwe kwenye kikundi cha wamama, muwe kwenye kikundi cha vijana, muwe kwenye ndoa, muwe, yani umoja sio kitu rahisi. Umoja ni zawadi inayotoka kwa Mungu kwa ajili ya wanandoa. Umoja ni zawadi inayotoka kwa Mungu kwa ajili ya kanisa lake. Umoja ni zawadi inayotoka kwa Mungu kwa ajili ya kikundi cha wakina mama. Umoja sio kitu unachoweza kuwa nacho kwa matakwa yako na utashi wako binafsi. Umoja ni kitu au ni zawadi inayotoka kwa Mungu. Ndiyo maana Yesu alituombea umoja kutoka kwa Baba yake. Kwa nini? Kwa sababu sio kitu rahisi kuwa nacho. Maana yake umoja ni kitu ambacho anacho Baba peke yake, Baba peke yake. Ndiyo maana yeye aliamua kutuombea umoja kutoka kwa Baba, kwa sababu sio kitu rahisi wanandoa kuwa na umoja isipokuwa wamemuomba Baba. Sio rahisi kanisa kuwa na umoja isipokuwa wamemuomba Baba. Sio rahisi vijana kuwa na umoja isipokuwa wamemuomba Baba. Nataka kusema sio rahisi wa mama kuwa na umoja isipokuwa wamemuomba Baba. Kama Yesu aliona umuhimu wa kumuomba Baba sisi tuwe na umoja, Ninyi wakina mama ni wakina nani mpaka msiweze kuona umuhimu wa kumwomba Baba umoja? Nyinyi vijana ni wakina nani mpaka msione umuhimu wa kumwomba Baba awape umoja? Nyinyi wanandoa ni wakina nani mpaka msione umuhimu wa kumwambia Baba, nipe umoja kati ya mimi na mme wangu? Kama Yesu aliona huo umuhimu, who do you think you are? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu aliomba mambo mawili, ngoja nikuonyeshe hapa kwa haraka haraka. La kwanza ni umoja, la pili ni ulinzi wa umoja. Hebu tuangalie kwenye Yohana sura ile ya 17. Yohana sura ile ya 17 na mstari ule wa 21 na ule wa 22. Anasema hivi, labda nianzie wa 20. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Anatuombea umoja. Mstari wa 22 anasema, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wakina mama. Kwa sababu gani? Ili wawe na umoja. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wana Potters. Kwa nini? Ili wawe na umoja. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa vijana. Kwa nini? Ili wawe na umoja. Kama sisi tulivyo umoja. Bwana Yesu asifiwe. Mstari sura hiyo hiyo ya 17 mstari wa 11 anasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Glory be to God. Yesu anaona kwamba umoja ni kitu ambacho kiko targeted na adui. Kama kuna kitu kinawindwa na adui kwenye ndoa ni umoja wa mume na mke. Kama kitu kinawindwa kwenye kikundi cha wakina mama ni ule umoja wao. Kama kitu kinawindwa kwenye kanisa hili la Potters ni hali ya sisi kuwa wamoja. Yesu anamwambia Baba, anamwambia baba yake, Baba, kwa jina lile ulilonipa uwalinde hawa ili wawe na umoja. Huwezi mahali popote ukazungumzia swala la ulinzi kama hakuna mtu unayemtilia mashaka wa kuleta uharibifu au kuja kuiba kitu fulani. Ukiona mahali watu wanazungumzia tuweke ulinzi, tuweke ulinzi, ujue kuna mashaka ya uharibifu. Kuna mashaka kwamba kuna mtu atakuja kuharibu au kuiba. Yesu anamwambia baba yake, Baba, mimi karibu nakuja kwako, hawa jamaa wanabaki peke yao, na ningependa kwamba huu umoja ambao umewapatia uzidi kudumu, lakini kuna mtu anaweza kuja kuwaharibu hawa. Mimi naomba kwa jina lile ulilonipa uwalinde hawa ili wawe na umoja. Maana yake anaomba kwa Baba ulinzi ili umoja uzidi kudumu katikati ya kanisa. Anaomba ulinzi ili umoja uzidi kudumu katikati ya ndoa zetu. Kama Yesu aliona umuhimu wa kuomba ulinzi wa Baba juu ya umoja wetu, wewe ni nani usiombe ulinzi wa Baba juu ya umoja kati yako na mume wako? Wewe ni nani usiombe ulinzi kutoka kwa Baba juu ya umoja wa kikundi chenu cha wakina mama? Wewe ni nani usione umuhimu wa kuomba ulinzi wa umoja kwenye kanisa lenu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Sasa ukiangalia kwenye Luka sura ya 22. Luka sura ya 22 mstari ule wa 31 mpaka wa 32, anasema hivi, anasema akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua Yesu anachungulia namna hii, anamuona adui ambaye ametarget kwenda kusambaratisha umoja wa mitume. Lakini mitume wenyewe hawamuoni huyo adui. Na ukisoma mistari ya juu kule anasema kwamba kukaingia mashindano kati yao kwamba ni nani atakayekuwa mkubwa miongoni mwao. Wako kwenye kikundi cha vijana, kwenye kikundi cha wakina mama, kwenye kikundi cha kanisa, kukaingia mashindano. Unajua mashindano ni vita kabisa kwamba nani awe mkubwa. Alafu wao wanaona ni hali ya kawaida wala haiwasumbui. Yesu anaangalia namna hii, anamuona adui ananyemelea umoja wao, lakini wao hawamuoni adui. Na hapa ndipo penye shida. Tuko kwenye ndoa namna hii, adui anaingia kuvuruga umoja wetu, lakini hayuko mwanandoa hata mmoja anayemuona huyo adui wa kuvuruga umoja. Tuko kama kikundi cha wakina mama, adui ananyemelea kuvuruga umoja wetu namna hii, lakini hakuna mwenye macho ya rohoni ya kuona kwamba adui anataka kusambaratisha umoja wetu. Tuko kwenye kanisa namna hii, adui anaingia kutaka kusambaratisha umoja wetu, lakini wote hatuna macho ya rohoni. Yesu anaona, alafu anamwambia Petro, shetani amekusudia kuwapepeta kama ngano. Kama angelikuwepo leo mahali hapa angesema, Undole, Undole, shetani ametaka kupepeta nyumba yako kama ngano. Gerard, Gerard, shetani ametaka kupepeta nyumba yako kama ngano. Oh, watoto wangu wa Potters, shetani ametaka kupepeta kanisa lenu kama ngano. Oh, wakina mama, shetani ametaka kupepeta umoja wenu kama wakina mama. Lakini mimi nimewaombea ili mmoja miongoni mwenu imani yake isitindike, imani yake ibaki imara. Na akisha imarika, waimarishe ndugu zako. Ukishaongoka, waimarishe wakina mama wenzako. Ukishaongoka, waimarishe vijana wenzako. Ukishaongoka, waimarishe waumini wenzako. Oh, lazima awepo mtu ambaye ameongoka wa kuwaimarisha wenzake walioteteleka kwenye umoja wa kina mama, wa kuwaimarisha wenzake walioteteleka kwenye umoja wa vijana, wa kuwaimarisha wenzake walioteteleka kwenye kanisa. Glory be to God. Haleluya kwa mwana kondoo. Nikawa napiga picha kama ndio kwenye ndoa, shetani ameingia, alafu wote wawili hamumuoni adui, wala hakuna ambaye ameongoka atakayeweza kumuimarisha wenzake. Oh, hiyo ndoa itachanwa vipande vipande, kwa sababu anachowinda shetani ni umoja wenu, ni umoja wenu. Unajua hata Waswahili wana misemo yao, wahenga walisema umoja ni nguvu, lakini utengano ni udhaifu. Wakasema kidole kimoja hakivunji chawa, kwa sababu wana support idea ya Mungu ya kuwa na umoja. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu, kama kuna jambo la kumuomba Mungu ni umoja wetu. Nilikwambia juzi kati hapa, ombea mahusiano yako kuliko kitu kingine. Mahusiano yako na mme wako, mahusiano yako na watoto wako, mahusiano yako na mchungaji wako, mahusiano yako na majirani wako, mahusiano yako na waumini wenzako. Ombea, kwa sababu shetani anachowinda ni umoja ulio katikati yetu. Yesu anasema, Baba, kwa jina lile ulilonipa, oh, usiache Potters wasambaratike. Oh, tunza umoja wao. Katika umoja wao ndipo Baba utainuliwa, maana umeweka vitu tofauti tofauti ndani yao. Haleluya kwa mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa umoja tunaotakiwa kuwa nao, mfano wake ni umoja ule wa mbinguni uliofungamanishwa katika upendo. Wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Ndio maana kwenye Yohana hiyo, kwenye Yohana hiyo Injili sura ile ya 13 Mstari wa 34 mpaka 35 pale anasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hakuna mahali ambapo upendo utatunzwa, umoja utatunzwa kama hakuna upendano. Anasema amri mpya nawapa, mpendane. Vivyo hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Mtu mmoja aliimba wimbo kwa Kiingereza, napenda tu yale maneno, akawa anasema, bind us together Lord, bind us together with the cords of love, the cords that cannot be broken. Bind us together with love. There is only one God, there is only one King, there is only one body. That's why we pray, bind us together with the cords that cannot be broken. And this is the cords of love. Anasema tufunge pamoja kwa kamba zisizoweza kukatika kwenye ndoa yetu. Tufunge pamoja kwenye kamba zisizoweza kukatika kwenye familia yetu. Tufunge pamoja kwenye kamba zisizoweza kukatika kwenye kanisa letu. Na hizi kamba zisizoweza kukatika, oh, ni kamba za upendo. Glory be to God. Mahali ambapo hakuna upendo, hakuna kamba inayoweza kuwaweka pamoja. Kamba inayoweza kuwaweka pamoja ambayo haiwezi kukatika ni kamba ya upendo. Na upendo unasemaje? Upendo unasitiri wingi wa dhambi. Upendo haujivuni. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo hautakabari. Upendo, oh, upendo, upendo, upendo. Kama ungelikuwa unanena kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama una upendo, hapo hapawezi kuwa na umoja. Hata ungeweza kutoa mali zako na kutoa mwili wako uungue moto, kama hakuna upendo, hiyo ndoa wala hilo kanisa haliwezi kusimama. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu alipowaita mitume aliwaita na alikuwa na shauku ya kutengeneza timu na sio kikundi. Timu. Sasa tunaposema pamoja yenye umoja, kuwa pamoja haimaanishi kuwa mna umoja. Kuwa pamoja haimaanishi kwamba mna umoja. Mko pamoja kama kanisa hivi, lakini hii haina maana kwamba mna umoja. Umoja, ndugu zangu, maana yake ni umoja ni hali ya vitu viwili kuwa kimoja, kwa mujibu wa kamusi ya Biblia ya Kiswahili sanifu tuki. Umoja ni hali ya vitu viwili kuwa kimoja na sio vitu viwili vilivyokaa pamoja. Umoja ni hali ya kutokuwa zaidi ya kimoja. Ndiyo maana kwa Mungu moja jumlisha moja sio mbili. Moja jumlisha moja ni moja. Ndio maana anasema mtu atamuacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hawa watakuwa mwili mmoja, si wawili tena hawa, bali ni mwili mmoja. Moja jumlisha moja ni ngapi? Akili yako inakataa. Huyo ndio Mungu. Akili yako inakataa, inakwambia moja jumlisha moja ni mbili. Na ndio maana mpaka leo ndoa zina matatizo, kwa sababu ziko moja moja zimekaa namna hii. Hazitaki kufanya hivi, zikafanya moja jumlisha moja ni moja. Zimekaa namna hii mbili, haiwezekani. Na hata hapa tulipo hapa, Mungu anataka hapa hapa, yaani hataki hivi tulivyo, anataka tuwe moja. Ndio maana nasoma Biblia vizuri, anasema wale watu wakapambana kama mtu mmoja. Maana yake kitakachotufanya sisi tuwe hapa na umoja ni nini? Ni nia ya Mungu. Tukiwa na nia ya Mungu, wote tunakuwa kitu kimoja, wote tunakuwa mmoja. Lakini akishatokea mwingine mwenye nia ya kishetani, mwenye nia yake binafsi na kiburi chake na nini, tunakosa umoja. Lakini tunapobeba nia ya Mungu kwenye kikundi cha wamama, tunapobeba nia ya Mungu kwenye kikundi cha vijana, tunapobeba nia ya Mungu au mapenzi ya Mungu, sisi tunakuwa ni mmoja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sitaki kumwacha mtu leo, nataka kwenda taratibu. Nimesema umoja ni hali ya kutokuwa zaidi ya moja. Umoja ni hali ya vitu viwili kuwa kimoja na sio vitu viwili vilivyokaa pamoja. Kwa hiyo kuwa pamoja ni stage ya kwanza. Kuwa pamoja ni stage ya kwanza. Lakini kuelekea kwenye umoja ni stage ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mwanaume anatoka huko anakuja stage ya kwanza. Mwanamke ametoka amekuja, wamekutana pale ndani. Hiyo ni stage ya kwanza. Stage ya pili, lazima mjue mnaelekea kwenye umoja, na hiyo safari lazima kila mtu aikusudie moyoni mwake kwamba nimetoka kwa baba yangu, nimetoka sasa, tuna safari ya kutengeneza nini? Umoja. Hapa tulipo hapa, stage ya kwanza ni kuwa pamoja. Yaani ukiuliza hata tumekutanaje hapa hapa, kila mtu ajui, kajikuta tu yuko hapa. Boni, umejikutaje huko hapa? Bwana Samuel, umejikutaje huko hapa? Mama Trisha, umejikutaje huko hapa? Mimi Kwa hiyo tumejikuta stage ya kwanza, Mungu alihakikisha tuko pamoja. Lakini stage ya pili tunaelekea kwenye safari ya nini? Ya umoja, ya umoja. Ndio maana tukiona una kiburi tunakata namna hii kwa jina la Bwana majeshi, tupa huko. Tukiona una mambo ya ubinafsi ubinafsi, wivu wivu na chuki chuki, kata huko, tupa huko. Umeona? Tunakupruni namna hiyo ili kwa sababu safari yetu ni ya kuwa mmoja. Sasa kama tunakuwa mmoja, unawezaje kujionea wivu wewe mwenyewe? Unawezaje kujichukia wewe mwenyewe? Unawezaje kujikataa wewe mwenyewe? Ndio maana Mungu anataka tuwe mmoja. Tumeshakuwa pamoja. Safari tulionayo wana Potters, ni kuelekea kwenye moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko wote pamoja jamani. Tuko pamoja jamani. Ndiyo maana nikimuona Geradi naona mapenzi ya Mungu. Geradi akiniona mimi anaona mapenzi ya Mungu. Nikimuona Meku hapa naona mapenzi ya Mungu. Meku akimuona yule tunaona mapenzi ya Mungu, kwa sababu safari tulionayo ni ya kudissolve our individualities, Kudissolve viburi vyetu, kudissolve ubinafsi wetu, kudissolve mambo yetu, tubakize mapenzi ya Mungu. Hayo ndiyo yatakayotufanya kuwa mtu mmoja. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes. Sasa basi, mtunga Zaburi anasema, naingia kwenye teksti yangu. Mtunga Zaburi anasema, tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Tazama ilivyo vema na kupendeza kina mama wakae pamoja kwa umoja. Tazama ilivyo vema na kupendeza vijana wakae pamoja kwa umoja. Mmeshakutanishwa pamoja, jitihada zenu sasa ni kwenda kwenye umoja. Glory be to God. Vema, neno vema, unajua vema, vema maana yake ni kitu sahihi. Wakati tunasoma mwalimu akikutolea hesabu 2 jumlisha 2 ukasema 4, anakuwekea vema, manake uko sahihi. Uko sahihi, vema. Kwa hiyo nasema ni vema, ni kitu sahihi watu kuwa pamoja na kwa umoja, ni kitu sahihi. Yaani usikitilie mashaka, usikiwekee doubt. Yaani mnapokuwa pamoja na kwa umoja, hicho ndicho kitu sahihi. Kama mna pamoja isiyo na umoja, hapo hakuna vema, hakuna vema. Mko kwenye ndoa pamoja, lakini hamna umoja, hakuna vema, hakuna kitu sahihi. Kwenye kanisa hili tunatafuta vema, tunatafuta kitu sahihi, na kitu sahihi kwetu ni kuwa pamoja yenye umoja. Anasema tazama ilivyo vema na kupendeza. Kitu kinachopendeza ni kitu kinachovutia, ni kitu kinachoonekana vizuri, ni kitu ambacho kiivyo. Kwa hiyo unapokuwa pamoja yenye umoja kwenye ndoa, hiyo ndoa ni kitu sahihi na Kitu kinachovutia watu watatamani, watasema tunawapenda wale jamani, wako pamoja, wako kitu kimoja. Tunapokuwa kanisa ambalo ni tuko pamoja, ni yenye umoja, tunakuwa na vema na yenye kupendeza. Maanake kanisa letu linakuwa kwenye kitu sahihi na kitu kinachovutia, kinachotamanisha, kitu kinachoonyesha uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja tena kwa umoja. Wanandoa ambao wamegawanyika, baba yuko kule, mama yuko kule, hawaelewani. Kuna vema hapo? Kuna kitu cha kupendeza hapo? Hakuna. Ndio maana nimekwambia jitihada zetu wote kwenye ndoa, safari yetu ni kuhakikisha tunakwenda kwenye nini? Hakuna mtu ambaye amefika, wote tunapambana tufike kwenye nini? Kwenye moja, kwenye umoja. Ni jitihada ya kila mwanandoa mpaka anatoka hapa ulimwenguni. Kwa sababu gani? Kwa sababu yuko adui ambaye hataki hicho kitu cha umoja. Ndio maana Yesu anasema, Baba, ninaomba uwalinde, unaomba uwalinde. Ningelikuwa mimi ndio wewe, ningeanza kumwambia Baba moyoni mwangu kwamba kwa jina lile Baba ulilompa Yesu Kristo, oh, linda ndoa yangu ili mimi na mume wangu tuwe na umoja. Kwa jina lile ulilompa Yesu Kristo, linda kanisa letu ili sisi na mchungaji wetu tuwe kitu kimoja. Isitokee tumegawanyika, Bwana, tukasambaratika. Hatutaweza kuyatenda mapenzi yako, hatutaweza kupanga mipango ikaenda, hatutaweza kuheshimiana, hatutaweza kusikilizana, hatutaweza kuaminiana. Oh Bwana, linda kitu cha umoja. Glory be to God. Watoto wangu, hapa ni maombi, na moja kati ya vitu vya kuombea ni umoja wetu. Moja kati ya vitu vya kuombea ni mahusiano yetu. Adui hapendi tunavyopendana, adui hapendi tunavyosaidiana, adui hapendi tunavyomtumikia Mungu, adui hapendi tunavyoheshimiana, adui hapendi tunavyojitoa kwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Haleluya kwa mwana kondoo. Yes. Sasa pamoja hii yenye umoja, mtunga Zaburi anasema na kuikazia kwa kupitia mambo mawili. Jambo la kwanza anasema pamoja hii yenye umoja, anasema ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Nikajiuliza swali, kwa nini Haruni? Unajua, unaposoma Biblia, soma ukiwa unajiuliza maswali, soma ukiwa kwenye mudi ya kutafakari, sio unapita pita tu. Soma ukiwa na mudi, kwa nini Haruni? Kwa nini mafuta? Anasema ni tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Ni kama, yani ndugu wanapokaa pamoja kwa umoja, mke na mume wanapokaa pamoja kwa umoja, inafananishwa na mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Mafuta, ndugu zangu, mafuta yana harufu, fragrance. Mafuta yana harufu, especially yale ambayo walikuwa wanapakwa viongozi, kama nabii, kuhani, mfalme, walikuwa wanamiminiwa namna hii, upako ule, mafuta ya upako yaliyokuwa yametengenezwa. Musa aliagizwa, yalitengenezwa kwa vitu special. Kwa hiyo yalikuwa yakimiminwa namna hii, harufu yake inakwenda mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto wangu anapenda sana unyunyu, wanaita nini? Mtoto wangu wa kiume anapenda, mimi sipendi. Mpaka wakati mwingine mke wangu analazimishia sasa naenda sasa, anambia bwana wewe peleka huko, peleka huko. Lakini harufu ile, unapenda harufu, unanukia vizuri, unanukia vizuri, fragrance. Kwa hiyo anasema umoja pamoja yenye umoja ni kama mafuta, maana yake inatoa harufu nzuri. Pamoja yenye umoja inaleta harufu nzuri miongoni mwa jamii, lakini pamoja isiyo na umoja haileti harufu nzuri, sio kama mafuta. Kwa hiyo anasema ni kama kwa hiyo unapojipulizia kila siku, ukijipulizia Kumbuka, pamoja yenye umoja. Sio unajipulizia alafu unakwenda mpuzi wewe, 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 wewe utakuwa hujaelewa hili somo. Ukijipulizia tu, kumbuka takiwa pamoja yenye umoja na babangu na mamangu, pamoja yenye umoja na mume wangu, pamoja na yenye umoja na wamama wenzangu kule kanisani. Yaani sio unajipulizia una harufu nzuri alafu unakwenda kuleta harufu mbaya kwenye kikundi cha wamama au vijana au kanisani au kwenye ndoa yako. Wewe utakuwa hili somo hujaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu, na walipakwa kama nilivyosema makuhani kuonyesha kwamba wametengwa kwa kazi au kwa shauri la Mungu. Kwa hiyo unaona mafuta, unamuona kuhani na unaliona kusudi la Mungu aliye hai. Sasa moja kati ya shauri la Mungu kwa kuhani ilikuwa ni kuwapatanisha watu na Mungu. Kuhani anakwenda, anachukua dhambi za watu, anaweka kwa kondoo, anakwenda kwa Mungu kuomba msamaha, akitoka anawatangazia watu msamaha wa dhambi zao. Kazi ya kuhani ilikuwa ni kuwapatanisha watu na Mungu wao, na ndiyo kazi ilikuwa ya Haruni, ilikuwa kazi ya Haruni. Na nimekuambia kwamba umoja ni zawadi kutoka kwa Mungu, haiji hivi hivi kwamba eti umeoana na mme wako mmekaa unategemea mtakuwa tu na umoja. Utasubiri sana, utasubiri sana. Umoja lazima uombe kutoka kwa Mungu, lazima uombe. Ndio maana anasema hapa ni kama mafuta. Mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hupewi na mchungaji wako, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Yeye akija ndiyo anayeweza kutengeneza umoja kati yako wewe na mmeo, kati yako wewe na mama mwingine. Wakati mwingine huwaga sina maelezo kwa mke wangu kulingana na vitu ambavyo labda nimefanya. Nasema hapa Mungu, huyu mama hawezi kunielewa, lakini Roho Mtakatifu, Yesu alisema wewe utatushuhudia katika roho zetu. Namwambiaga Roho Mtakatifu, mshuhudie huyu mama ili aweze kuelewa, ili tafakari yake iwe njema, aweze kujua, aweze kutambua. Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana, ni mwaminifu. Yaani anacheza na ufahamu wake, anacheza mpaka anakuja anaelewa. Situmii nguvu nzito, situmii nguvu nzito, kwa sababu yeye ndio anayeleta umoja kati yangu mimi na mke wangu. Yeye ndio anayeleta umoja kati ya mimi na jirani yangu. Roho Mtakatifu pamoja yenye umoja ni kama mafuta yashukayo. Kwa hiyo Haruni kama kuhani mkuu alikuwa anawapatanisha watu na Mungu. Maana yake anafanya matengenezo. Watu wanatubu dhambi zao, wanapokea msamaha wa Mungu, anatangaza msamaha, matengenezo yanafanyika namna hiyo. Kwa hiyo kama ndugu wako pamoja kwa umoja, maana yake Mungu anakuwa katikati yao kupitia Roho Mtakatifu. Wanapakwa mafuta kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Katikati yao kutakuwa na Roho Mtakatifu, kutakuwa na roho ya matengenezo, kutakuwa na roho ya kutambua madhaifu yao, kutakuwa na roho ya upatanisho wao kwa wao, wao kwa wao na Mungu wao. Watatangazia na msamaha wao kwa wao, wataombana radhi wao kwa wao, na pamoja yao itakuwa yenye umoja. Ndio maana kwenye Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 anasema ungamanianeni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Yakobo 5:16, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Pamoja yenye umoja inawashawishi watu kusema ndugu yangu nisamehe, nimekukosea, ili mzidi kupatana, mzidi kuwa wamoja. Lakini pamoja isiyo na umoja, watu hawako tayari kukubali makosa yao, watu hawako tayari kukubali dhambi zao, watu hawako tayari kumwambia mke wangu nimekosa, au mume wangu nimekosa, au mchungaji wangu ni rehemu. Hawako tayari. Kwa nini? Kwa sababu wako kwenye pamoja isiyo na umoja. Pamoja yenye umoja yoyote, mtu yuko radhi kupiga magoti na kumwambia ndugu yangu, sipendi nikupoteze, sipendi, nihurumie, nisamehe, nilikukosea, nilizungumza hivi lakini sikujua kama nitakukwaza, nilisema tu sikujua kama nitakuumiza. Oh, ninaomba unisamehe ndugu yangu. Ni pamoja yenye umoja ambayo ni kama mafuta yashukayo ndevuni Upindo wa vazi lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wewe angalia huko duniani. Duniani kumuomba mtu msamaha, yani wewe unaonekana umepotea, yani unaonekana umejishusha, yani umedharaulika. Lakini kwetu sisi kumwambia mtu nimekosa mwanangu, nisamehe, nimekosa mama yangu, hiyo ni heshima. Ndio kitu kinachotuweka pamoja, kukiri dhambi zako na kusema Bwana, yamekwisha. Lakini kuna watu wengine unapokiri dhambi zako ndio wamepata fimbo ya kukuchapia. Mkikaa mwaka kesho mbia ulifanya hivi na hivi na hivi. Mmekaa mwaka kesho kutwa hata ulifanya hivi na hivi na hivi, mpaka wanatengeneza mazingira wenzao kwenye hiyo pamoja hawataki kusema dhambi zao. Kwa sababu gani? Anajua nikisema tu watu wamepata fimbo ya kunichapia. Hapana, hapana. Mwenzako akikiri dhambi zake kwamba amekosa, usikumbushe tena. Anayekumbusha kumbusha maovu ni shetani peke yake, ndio anaendaenda kwa Mungu kukumbusha kumbusha dhambi za watu. Lakini Mungu akishasamehe dhambi zako kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndio anasahau namna hiyo. Wewe utakuwa unapata shida kwenye kichwa chako, lakini Mungu hakumbuki tena, hakumbuki tena, hakumbuki tena. Hata kwenye ndoa, mume kakosea, yuko tayari kukiri, lakini anakumbuka nikisema tu hii ndio itakuwa fimbo ya kunichapia kila leo. Nasema afadhali nikauke namna hii. Anavyonyamaza namna ile, ile pamoja inakuwa haina umoja. Mke kakosea, lakini anajua nikisema tu kwa mume wangu hii ndio itakuwa fimbo ya kunichapia kila siku. Kwa hiyo anakauka namna hiyo, kunakuwa na pamoja isiyo na umoja. Nataka nikwambie hakuna kitu kinachowaleta pamoja kama toba na rehema. Ndio maana tunatubu kwa Mungu na tuna uwezo wa kumkaribia Mungu namna hii. Nini kinachotufanya tumkaribie? Ile hali yetu ya kukiri dhambi zetu, hali yetu ya kukiri makosa yetu. Mtu anayetubu dhambi zake, awe mumeo, awe mchungaji wako, awe Mkristo wako, huyu ni wa kumleta karibu, maana ni kwa uwezo wa Mungu peke yake mtu anaweza akatubu dhambi zake na kukiri makosa yake. Hivi hivi mtu hawezi, ataficha dhambi zake. Na Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kwa nini wewe usimrehemu ambaye ametubu dhambi zake? Kosa kafanya mwingine, adhabu unajipa wewe, eti humsamehi. Sasa unajipa adhabu kwa kosa la mtu mwingine. Kutokusamehe ni kujipa adhabu wewe mwenyewe. Kwa sababu uliyekosea sio wewe, kakosea mtu mwingine. Wewe unakaa umeshikilia, unajiadhibu namna hiyo. Kwa nini? Achilia mtu wa Mungu, achilia, achilia, achilia. Uninyunyizia e Mungu wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Mwangalie jirani yako, mwambie acha kunyauka, yapo maji kutoka mbinguni, upo umande kutoka mbinguni ambao wenyewe ukidondoka namna hii. Hebu muangalie usoni, mwambie umenyauka au uko vizuri. Kama kanyauka, mwambie umande huko unadondoka namna hii. Unadondoka kwenye ndoa, unadondoka hapa Potters, unadondoka kule kazini. Ni umande ambao uko tayari kukufanya uchanue. Ni umande ambao uko tayari kupokea toba na msamaha wa ndugu yako. Glory be to God. Pamoja isiyo na umoja ni pamoja isiyo na kusudi la Mungu, na pamoja isiyo na nia ya Mungu. Ni pamoja isiyo na matengenezo, ni pamoja ambayo haikubali madhaifu, ni pamoja ambayo haitaki matengenezo na upatanisho. Pamoja yenye umoja. Niambie ndugu yangu, nisamehe, nimekukosea, mke wangu nisamehe, nimekukosea mume wangu nisamehe. Basi mama, basi ameisha, basi baba, tusonge mbele. Maana hata ikiwa vipi we bado ni mke wangu, hata ikiwa vipi we bado ni mme wangu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenzenu, watoto wangu, mimi nawafundisha yale ninayoyaishi. Niliamua kabisa kuweka kwenye simu yangu jina la mke wangu, mke mwema. Sio kwamba anikosei, ananiuzi sana, ananikera sana, na mimi namkera sana, namuuzi sana, lakini niliona ili kujitengeneza mimi mwenyewe nimuite mke mwema.
Kwa hiyo hata akikosea narudi pale pale, hata kama amekosea vipi, still huyu atabaki kuwa mke mwema, maana sina mwingine. Sina mwingine. Hiyo ni kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Kwa hiyo inanisaidia kwamba hata yani makosa yake hayanipi uchungu sana, kwa sababu najua huyu ni wa kwangu, napaswa kumtengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndivyo ambavyo mimi nawaona watoto wangu, ndivyo nawaona, na natamani na ninyi mnione hivyo kwamba huyu ni mchungaji mwema, na mimi nataka niwaone hivyo kwamba ninyi ni watoto wangu wema. Kwa hiyo hata mjapokosea bado mtawatafuta kama kondoo aliyepotea ili urudi tena zizini. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, mtunga Zaburi anasema, tazama ilivyo vema ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Ni kama umande. Jambo la pili, ni kama umande wa Hermon ushukao milimani pa Sayuni. Hermon ni mlima ulikuwa mrefu sana. Sayuni pia ni mlima. Hermon ni mlima uliokuwa una barafu. Sasa wakati wa joto umande ulikuwa unateremka, unaleta uhai wa mimea huku chini. Ule umande unashuka namna hii, kwa hiyo huku chini kulikokuwa kukame kunapata ubichi ubichi, kwa hiyo mimea inachipua namna hii. Ulileta ubaridi ubaridi, utulivu utulivu namna hii. Labda nikusomee tu andiko moja hapo kusisitiza hiyo pointi. Tuangalie kitabu kile cha Hosea sura ya 14 mstari ule wa 5, anasema nitakuwa kama umande kwa Israel. Huyu ni Mungu mwenyewe, naye atachanua maua kama nyinyoro na kuieneza mizizi yake kama Lebanon. Mungu anasema atakuwa umande kwa Israel. Kama aliweza kuwa umande kwa Israel, ana uwezo kuwa umande kwako, anaweza kuwa umande kwa Potters, anaweza kuwa umande kwenye ndoa yangu, akafanya ndoa yangu ikachanua, ikaeneza mizizi namna hii. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hakuna linaloshindikana kwa Mungu aliye hai. Ardhi ikikosa umande, hakuna kitu kinachochipua. Inawezekana kwenye ndoa kumekauka, inawezekana kwenye maisha yako kumekauka, inawezekana kanisa letu limekauka. Tunachohitaji ni kumuita Mungu kama umande kutoka mbinguni, ili rehema zake zichanue, ili furaha yake ichanue, ili uweza wake uchanue. Daudi akasema, nirejeshe furaha ya wokovu wako, kwa sababu dhambi zangu zimekausha mifupa yangu. Kumeingia ukame namna hii. Dhambi inaleta ukame kwenye ndoa, dhambi inaleta ukame kanisani, dhambi inaleta ukame kwenye mahusiano. Oh, tunahitaji rehema za Bwana. Zikishuka ni kama umande utokao mbinguni unaoweza kutengeneza pamoja yenye umoja miongoni mwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika umoja, ndugu zangu, kuna utulivu. Katika umoja kuna furaha. Katika umoja kuna rehema. Katika umoja kuna fadhili. Katika umoja kuna huishwa. Hali ya kunyauka inatoweka. Mifano hii miwili inadhihirisha na kufunua ya kuwa Mungu ameamuru baraka pamoja, katika pamoja yenye umoja. Manake anasema ule mstari wa 3 kule, anasema huko ndiko Mungu alikoamuru. I like it. Maana yake kuamuru ni kulazimisha. Anasema kwenye pamoja yenye umoja katikati ya ndugu, anasema huko ndiko Mungu alikosukumizia baraka, huko ndiko Mungu alikolazimishia baraka. Na shetani anajua akiwaacha kwenye ndoa muwe na pamoja yenye umoja, mtaenjoy baraka za furaha, mtaenjoy baraka za amani, mtapanga mipango yenu itaenda. Na yeye hataki, kwa sababu anajua huko ndiko Mungu alikoamua baraka. Ndio maana atataka kusambaratisha kanisa, atataka kusambaratisha ndoa, atataka kusambaratisha kati ya mtu na mtu, ili watu wakose baraka. Haiwezekani. Tumegundua na tunakataa mchana huu wa leo, kwa sababu pamoja yenye umoja, huko ndiko Mungu ameamua baraka. Ng'ang'ana mtu wa Mungu, shetani asikutoe hapo. Ng'ang'ania umoja wako na mmeo, ng'ang'ania umoja wako na mkeo, ng'ang'ania umoja wako na mchungaji wako, ng'ang'ania umoja wako na vijana wenzako, ng'ang'ania umoja wako na wamama, ng'ang'ania. Unajua Watoto wa siku hizi nyinyi hamjui. Sisi tuliokuwa zamani kuni zile kuni, Ukitaka moto kuni ile ukiitoa namna hii, ukiitoa ukiweka hapo, haiwaki tena. Lakini ukiichukua ile kuni ukiichochea na wenzake, I'm telling you, moto wake sio wa kitoto. Lip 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 lip. Lakini toa ile kuni namna hii, hakuna kitu. Shetani anaweza akakuchomoa kwenye kikundi cha wamama, utafikiri utasurvive. Nenda kajaribu uone. Anaweza akakuchomoa kwa vijana wenzako, ukakaa peke yako namna hii, jaribu uone. Anaweza akakuchomoa kwenye kanisa ukasema mimi ili kanisa, mimi ili kanisa, akakuchomoa. Nakwambia chomoka uone, chomoka uone. Hivi ulivyo tu tunaomba uko namna hiyo. Je, ungekuwa uko nje ya kanisa ungekuwaje? Ushawahi kujiuliza? Hapo ulipo tu, hapo ulipo unaomba na neema ya kikanisa, neema ya Mungu inakufunika. Ungelikuwa nje ya kanisa ingekuwaje? Ndio maana Daudi akasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wake na kutafakari hekaluni mwake. Usikubali shetani akutoe akupeleke nje ya kanisa. Usikubali shetani akutoe nje ya kikundi cha wakina mama. Usikubali shetani akutoe nje ya kikundi cha vijana. Usikubali, usikubali, kwa sababu ukiwa peke yako hauna moto, utapigwa kulia, kushoto, nyuma, mbele. Unapokaa katikati ya wenzako, at least unapata joto joto la wenzako. Huyu kakutia moyo, huyu kasema hiki, unasonga mbele. Usikubali kukaa peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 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 Glory be to God. Sasa ndio maana Amos anasema kwenye Amos 3:3, wawili hawawezi wakatembea pamoja wasipopatana. Hawawezi, hawawezi. Na ndio maana shetani analeta faraka, kwa sababu anajua hamwezi mkapanga mambo pamoja yakaenda, hamwezi mkaongea mambo ya mkasikilizana, hamwezi mkaheshimiana, kwa hiyo hamwezi kufanikiwa. Amos 3:3, wawili wanaweza kutembea pamoja wasipopatana. Huwezi kutembea na Mungu ukafanikiwa kama hujapatana na Mungu, haiwezekani. Hata ingekuwa namna gani, lazima kwanza upatane na Mungu aliye hai. Lazima kwanza upatane na mke wako na mme wako. Ndio maana anasema, enyi wanaume, msiwachokoze wake zenu kiasi kwamba maombi yenu yakazuiliwa. Mimi hii huwa naogopa sana. Nikikorofishana na mke wangu hata kuhubiri hapa siwezi. Siwezi. Nakwambia. Siwezi. Na huwa najichunga sana. Yaani kishaanza ile Ijumaa hata angeongea kwa ukali, yani sijibuki neno, sijibuki neno, kwa sababu yani nakaga mpole kama zuzu namna hii. Akiamua kusema ambia mama sema, lakini hapa hunigusi. Kwa sababu gani? Najua nitashindwa kuja kuhudumu hapa, nitashindwa. Kwa sababu si hudumu tu kwa sababu unahudumu. Mimi nikihudumu nataka Mungu akutane na watu, watu wasikie Mungu amesema kweli na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lengo la Mungu katika pamoja yenye umoja ni kuwafanya watu wafanye kazi kama timu na sio kama kikundi. Yesu alipowaita mitume alikusudia kutengeneza timu na sio kikundi. Pamoja isiyo na umoja, hicho ni kikundi. Lakini pamoja yenye umoja, hiyo ni timu. Timu au kikundi chochote kinaundwa na watu au na mtu mmoja mmoja. Yesu alipowaita mitume, kwanza alitengeneza kikundi, lakini baadaye akawa anaunda timu. Ndio maana anasema stage ya kwanza ni kuja pamoja. Mathayo njoo, sijui Yohana njoo, James njoo. Stage ya kwanza ni kikundi, kuwa pamoja. Stage ya pili ni kutengeneza umoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tabia, mambo ya kujua kuhusu timu na kuhusu kikundi. Nisikilize ninapokwenda, hii ndio sehemu yangu ya mwisho. Mambo ya muhimu ya kujua kuhusu timu na kuhusu kikundi. Jambo la kwanza, timu, ndugu zangu, ninapozungumzia timu, chukulia timu ya mpira, kama Yanga walivyosakata boli jana, tumeshindwa tu kuchukua kombe, lakini watoto mpira walicheza, mpira walicheza, unaona kabisa wametulia, inatoka hapa inakwenda pale, inarudishwa hapa, yani wanaonana vizuri, ni timu. Ndicho Yesu alichokusudia alipowaita mitume.
Alikuwa anakusudia waonane, wapigiane pasi, washirikiane. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Katika timu huwezi kukuta mashindano kwamba timu ile moja wanashindana wao kwa wao. Huwezi kuona Mayele anamkaba nani? Hebu malizieni basi, anamkaba nani? Huwezi kuona hivyo, huwezi kuona anakaba mpinzani wake, akabi mwanatimu mwenzake. Hiyo ndiyo timu. Lakini ukiona ni kikundi cha vijana, hiyo ni timu. Alafu wamekaa kwenye vikao, wamejadili, wanatoka pale wanasema mwenyekiti bwana, si ujue huyo mwingine anakaba timu yake, anakaba timu yake. Sasa ukikaba timu yako mtashinda namna gani? Mmekaa kwenye wamama, mmepanga mipango yenu, mmekubaliana, mkitoka pale mtu anaanza kusema vitu vingine. Sasa wewe mbona unakaba timu yako? Mbona unakaba timu yako? Kwenye timu hatukabi wenzetu, tunakaba adui. Wewe mbona unakaba timu yako, unakaba wenzako? Yesu alitengeneza timu, hakutengeneza kikundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuona wanatimu moja wanakabana, kusemana vibaya, kuvunjana moyo, huko ni kukaba wanatimu wenzako, ni kukaba wanatimu wenzako. Ndio maana Yesu akasema kwenye ile Mathayo sura ya 12 mstari wa 25, anasema ufalme ukifitinika juu ya ufalme, fitina, anasema hauwezi ukasimama. Kwenye Biblia ya Kiingereza anasema a kingdom divided. Ufalme ukigawanyika juu ya ufalme hauwezi ukasimama. Manake wewe ni mwanamama, unakaba mwanamama mwenzako, mtaendelea vipi? Wewe ni mwana Potters, unakaba mwana Potters mwenzako asifanye jukumu la kimungu, tutaendelea vipi sasa? Wewe ni mwana praise, unakaba mwana praise mwenzako. Hapana, usikabe mtu wa timu yako jamani. Yesu ametengeneza timu, hajatengeneza kikundi. Sasa anaposema ufalme ukifitinika juu ya ufalme, fitina. Kwenye Mithali sura ya 6 mstari wa 19 anasema kuna mambo sijui 7 6 nayo yachukia Mungu. Mmoja wapo ni mtu kupanda mbegu ya fitina katikati ya ndugu. Fitina ni mbegu. Huko katikati ya kanisa la Potters, wewe unapanda tu fitina, wewe unakaba timu yako. Anasema Mungu anachukia sana mtu kupanda mbegu ya fitina katikati ya ndugu. Anapanda mbegu ya fitina kati ya mtu na mme wake. Anapanda mbegu ya fitina katika kikundi cha wakina mama. Anapanda mbegu ya fitina katika kikundi cha vijana. Anapanda mbegu ya fitina kwenye kanisa. Huyo mtu yani ni hatari, na Mungu mwenyewe anasema katika vitu anavyovichukia iko ni kimojawapo. Mchungaji mmoja akawa anaeleza mahali, anasema yeye alikuwa mchungaji msaidizi, alafu kulikuwa na mchungaji aliyekuwa top yake. Sasa mchungaji alimwamini sana yule kijana, akawa anampa kazi, akawa anampa kazi, akawa anampa kazi. Sasa wazee wakakaa upande wa shetani, wanapinga timu yao, wanamfuata yule kijana, wanamwambia wewe unamnufaisha huyu, wewe unafanya kazi, unamnufaisha huyu jamaa, unamnufaisha sana. Yule mchungaji akawasikiliza namna hii, akasema what? Anasema sikutegemea maneno kama yale yatoke kwenye vinywa vya wazee wa kanisa, kwamba namnufaishaje? Kwani mimi niko timu nyingine? Mbona tuko timu moja? Mafanikio ya mchungaji wangu ndio mafanikio yangu, mafanikio yangu ndio mafanikio ya mchungaji wangu. Anasema nikakaa na yule baba nikapiga kazi. Anasema yule baba sasa hivi amezeeka, watu wanakuja kumwandikia kitabu. Yule baba anawaambiaje? Mfuateni mchungaji fulani, muulizeni yote atakayowaambia kuhusu mimi, hayo ni ya kweli. Kwa sababu gani? Kijana hakusikiliza maneno ya wazee. Alikaa na mchungaji wake, mchungaji akamwamini kiasi kwamba mpaka sasa waumini wanapotengeneza kitabu, mchungaji anawaambia mfuateni mchungaji wangu msaidizi, ana habari zangu zote. Akiwaambia huyo, hizo ni za kweli.
Kwa sababu gani? Kijana aliamua kucheza timu moja na mchungaji wake. Alikataa mbegu ya fitina ya wazee kwamba kwani mnaniona mimi ni timu nyingine? Mimi niko timu moja na mchungaji wangu. Akikosea mchungaji wangu ndio nimekosea mimi. Akipatia mchungaji wangu ndio nimepatia mimi. Huwezi kumsema mchungaji wangu na mimi nikakuangalia. Ukimsema mchungaji wangu manake unanisema mimi, kwa sababu kesho utanisema mimi kama sio mchungaji wangu. Kwa hiyo hilo haliwezekani. Mimi niko timu moja na mchungaji wangu, na mimi mchungaji niko timu moja na Wakristo wangu. Huwezi ukawasema Wakristo wangu nikakuangalia, hapana. Sisi tuko timu moja. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Jana juzi wakati tunaomba paliingia mtu agent wa shetani hapa. Ameingia hapa. Tunaomba na yeye anajidai yuko hivi, anajitingisha tingisha tu, mwana mama kavaa nani? Anajitingisha tingisha. Kuongea haongei, yani tunasema sisi tunavyoomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sasa na yeye anatuiga hivyo, anatuiga hivyo na hivi. Nikajua hili tayari limeshatekwa na Roho Mtakatifu. Nikalifuata hapo hapo hapa alipokuwa mama. Nikamwambia wewe mbona huombi? Oh, naomba kimoyomoyo. Nikamwambia hakuna hiyo. Hapa unaona kuna mtu anaomba kimoyomoyo. Hapa tunatamka, tunatamka. Unajua tukapiga maombi, tukapiga maombi, tukapiga maombi, tukapiga maombi, tukapiga maombi, watoto tunapiga maombi, upako unashuka. Tulipokaa chini namna hii, kachukua pochi zake katoka. Na angalia hivi sioni mtu. Nikamwambia come on, Roho Mtakatifu uhimidiwe, maana hakuna kama wewe. Glory be to God. Ndio maana nataka kuwaambia watoto wangu, kuna mfano mmoja nilisikia mchungaji askofu mmoja akisema, anasema hivi, kulikuwa na rubani aliyekuwa anaendesha hiyo ndege. Sasa alipokuwa ameruka namna hii, akaja kugundua kwamba kuna panya ameingia kwenye eneo ambalo ni very sensitive, kiasi kwamba akitafuna vitu tu kule, ile ndege inaanguka. Unajua rubani akajitahidi afanye nini, akashindwa namna ya kumtoa yule panya. Hofu ikamshika. Lakini baadaye akakumbuka kwamba panya akienda kwenye level fulani kule juu, panya yule atashindwa kuhimili ile hali ya hewa ya kule, kwa hiyo panya atakufa. Kwa hiyo alichofanya pilot, unajua, akabonyeza tu na ndege ikaenda kidogo, akabonyeza tu ndege ikaenda kidogo, panya akakauka mwenyewe namna hii. Nataka nikwambie, wachawi wakiingia humu ndani, sisi tunaongeza level ya maombi. Wakiingia tunaongeza tena level ya maombi, wakiingia level ya hawawezi kukaa, watakimbia wenyewe. Oh, hallelujah! Glory be to God. Hallelujah kwa mwana kondoo. Hiyo ndiyo dawa yake. Tukilegeza maombi, likija humu ndani litavamia mtu yoyote, litavamia mtu yoyote. Wewe piga, panda namna hii, level nyingine, level nyingine, level nyingine. Akija anakauka mwenyewe namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Yesu nakupenda, uhimidiwe sana. Jambo la pili, timu, katika timu kuna kushirikiana. Kuna kushirikiana. Wataalamu wa soka wanasema kuna zile assist. Yaani unamuassist mwenzako, unampa pasi ili yeye akafunge. Yaani sio lazima ufunge wewe. Unaweza wewe ukawa na wazo zuri ukamwambia mwingine hebu liwakilishe hili. Unaweza wewe ukawa na wazo zuri ukamwambia hebu tekelezeni. Yaani unatoa pasi. Hatutafuti kushindana, tunatafuta kusaidiana. Mimi nina wazo, sio mtekelezaji mzuri. Naambia jirani, bibi shika hiyo. Jirani anapiga, anampatia Toni, tunafunga bao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo timu. Jambo la tatu, katika timu hakuna mkubwa wala hakuna star. Hakuna kwamba mimi ndio star, mimi ndio Ronaldo. Wewe Ronaldo peke yako huwezi kutengeneza timu, huwezi. Mchungaji peke yako huwezi kutengeneza timu. Mwenyekiti wa mama peke yako huwezi kutengeneza timu. Mama mchungaji peke yako huwezi kutengeneza timu. Sisi ni timu, hakuna star, hakuna aliye bora, hakuna anayejua sana wala hakuna asiyejua. Oh, kama ni upumbavu, wote sisi ni wapumbavu. Kama ni werevu, wote sisi ni werevu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikishirikiana na wewe upumbavu wangu, wewe unashirikiana na mimi akili zako ulizo nazo. Wewe ukishirikiana na mimi upumbavu wako, mimi nashirikiana na mimi na wewe akili zako. Tunakwenda mbele. Glory be to God. Usije ukasema hili nilipumbavu sana. Upumbavu wake ule kuna mahali utakufaa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la tano, kwenye timu Ushindi sio wa mtu mmoja, ushindi ni wa kwetu sote. Ushindi ni wa kwetu sote. Ndio maana angalia, Mayele akishafunga bao, unashangaa wote wanakwenda namna hiyo, wanambusubusu namna hiyo, kwa sababu nini? Ushindi sio wa Mayele, ushindi ni wa timu, ni wa timu. Sasa kama tunafika kwenye kanisa, mtu kafunga goli, alafu wengine wote wanakaa namna hii, hata kushangilia ushangilii, hata shangilia. Sasa hiyo ni timu kweli? Hapana, hapana. Mmoja wetu kafanya vizuri, yani tunashangilia namna hii kwa sababu ameipatia timu ushindi. Sio kwa ajili ya sifa zake, ni sifa ya timu. Ushindi sio mwenyekiti wa mama peke yake, sio wa mchungaji peke yake, sio mwenyekiti wa vijana peke yake. Ushindi ni wa timu, ni wa timu. Ndio maana sio unang'ang'ania kufunga wewe tu, piga assist kwa mwingine, akishinda ushindi ni wa timu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukishasikia tu mahali mimi mimi mimi, kwenye lile kanisa mimi mimi, watoto wangu, hayo mambo sisemi kwamba yako hapa, ila hayo mambo hapa hakuna na hayatakuwepo. Sawa sawa, watoto wangu, hapa hakuna na hayatakuwepo. Kama akija mtu ambaye hajapitia somo hili, mwambie tu kwamba bwana, baba alishafundisha, hapa hakuna mimi, hapa kuna sisi. Sisi hapa kuna timu, hakuna kikundi hapa, hakuna kikundi. Iwe ni kwenye kwaya, kwenye praise, sijui hapa kanisani, sijui kwenye nini, hakuna bila mimi, hapa ni bila sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukishaanza kusema bila mimi, bila mimi, utawafanya wengine ni watoto wa shule, alafu wewe ndio mwalimu mkuu. Sasa hiyo hakuna, hiyo hakuna. Wote tunaweza kupandisha maji chooni kule. Wote tunaweza kusafisha haya mazingira. Haya, wote wote. Sisi ushindi ni wa kwetu. Bwana asifiwe. Katika timu, sifa ya timu hiyo nimesema, sio mimi, ni sisi. Katika timu hatulaumiani. Katika timu lawama ni marufuku. Unajua hasa, yani lawama, nikwambie hivi, lawama haijawahi kujenga wakati wowote ule. Katika timu makosa yakitokea tunaelekezana, tunafundishana. Ndio maana kocha yuko, Hata mwenzako akikosea unapiga makofi namna hii, alafu namwambia pale ungefanya hivi, ungefanya, lakini naambia lione sasa hili ndio limefanyaje? Hapana, ukifanya hivyo kesho na yeye atakutegea mahali ili uharibu na yeye akulaumu. Ndio maana hata kwenye ndoa usimlaumu mmeo hata kwa nini, usimlaumu mkeo hata kwa nini. Tena hata unapoongea naye mwambie kwa tahadhari sana, siongei kukulaumu, lakini naongea ili turekebishe hii kwa upendo, twende mbele. Sina nia ya kukulaumu. Tusilaumiane kanisani, tusilaumiane kwenye vikundi vya vijana, tusilaumiane kwenye praise, turekebishane. Timu hailaumiani, inarekebishana kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye vikundi ndio utakuta lawama, kwa sababu kule kuna mastaa wanaongoza kikundi, kuna wajuaji kwenye vikundi, kuna wenye vikundi. Kwenye timu hakuna mwenye timu, sisi wote ni washiriki. Bwana Yesu asifiwe. Kocha wetu sio nabii, ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Timu inahitaji nidhamu ya mazoezi na kusikiliza maelekezo ya kocha. Maelekezo ya kocha. Timu inahitaji nidhamu, Wewe waangalie wale wachezaji wale. Wakisema mechi inaanza saa 9, saa 9 wako pale. Ulishaona mechi inaanza saa 9 kamili, alafu mchezaji yuko kwenye chumba cha kuvalia nguo kule ndio anatoka. Huwezi kuona hiyo. Lakini tunapanga vijana tunakutana saa 7, mtu anakuja saa 8. Tunapanga wamama tunakutana saa 9, mtu anakuja sijui saa 10. Wewe unaitakia timu ushindi wewe? Tunapanga maombi ni saa 3, mtu anakuja saa 4 na nami na nami na nami. Wewe unaitakia timu ushindi? Nawauliza watoto wangu, nijibuni basi. Unaitakia timu ushindi? Tunatangaza maombi, maombi hapa. Mimi sijui kuomba. Hapa ulikuja kufanya nini? Mlango ule pale, ona mlango nenda. Kwa sababu tunataka mtu anayejifunza.
Ndio maana timu inakwenda kwenye mazoezi. Fanya mazoezi ya kuomba, fanya mazoezi ya kusoma neno, fanya mazoezi na wenzako, fanya mazoezi ili usaidie timu kwenye kushinda. Mazoezi utaki, Bible study huji, maombi huji, sijui nini huji, utasaidiaje timu katika ushindi? Watoto wangu, nataka kila mwanatimu hapa alete ushindi. Kama ni kwenye timu ya wamama, peleka ushindi kwa wamama. Kama ni kwenye vijana, peleka ushindi kwa vijana. Kama ni kwenye kanisa, leta ushindi. Lakini huo ushindi hautapatikana mpaka tuwe na nidhamu ya mazoezi na kujali muda. Mchezaji ambaye hayuko vizuri kwenye mazoezi hawezi hata kupangwa. Roho Mtakatifu atakuchomoa mwenyewe taratibu, atakuchomoa kwa sababu huna misuli. Kwenye timu juhudi ni ya kila mwanatimu kwa ajili ya kuleta ushindi. Usije ukauza mechi. Mwambie jirani yako usiuze mechi. Manake huna jitihada za msingi za kuletea timu ushindi. Tunakutana saa 3, unakuja saa 4. Wewe hujauza mechi ya Potters wewe. Wenzako wanaomba, wewe haupo, hujauza hiyo mechi. Tunasema hapa utoaji, wewe ndio unatangaza kabisa mimi sina. Sema tu kwa imani, Mungu atanisaidia, nitapata. Unawatia moyo wanatimu wenzako. Lakini ukisema public hivyo unauza mechi. Unauza mechi kwa adui. Kwenye praise kule mchango mimi sina. Usiuze mechi. Wewe sema tu jamani, ndio tunapambana lakini Mungu atanisaidia. Tutafanya haya mambo. Unatia wenzako moyo. Amen. Katika timu kuna kuzuia adui usilete madhara, kumzuia adui asilete madhara upande wenu kwenye timu. Unamuona adui anakuja kushambulia, alafu wewe unakaa hapana, piga nini? Piga ngwala asiende kufunga. Asiende kufunga. Unaona kanisa lenu linasema vibaya, sijui mchungaji wenu anasema nini, unanyamaza tu, hutaki kuomba, hutaki nini. Piga ngwala huyo adui, atakuja kufunga kwenye goli lenu. Timu lazima izuie mashambulizi ya adui kutokuja kufunga. Kutokuja kufunga. Timu lazima wote wawe na dhamira ya kushinda, sio kushiriki. Hiyo ni muhimu sana. Wanatimu wote lazima wawe na dhamira ya ushindi, sio kushiriki. Kwamba nimekuja tu kwa wakina mama, lakini nimekuja tu. Yaani hata uelewi kwamba umekuja kufanya nini. Wewe unauza timu, unauza mechi. Njoo ukiwa na dhamira kwamba tunataka kikundi cha wamama kisimame, tunataka kiinuke, tunataka Mungu aonekane, tunataka vijana Mungu awatumie. Yaani mna dhamira ya ushindi, mna dhamira ya kutaka kuona matokeo. Kwa hiyo mnaweka jitihada kufa kupona, mnapambana, mnapigana. Lakini kama unakuja ibadani kwa sababu umekuja kama umelazimishwa vile, wewe utauza mechi, utauza mechi. Yaani utauza mechi. Lakini tunamtaka mtu mwenye dhamira ya ushindi ambaye anasema nimechelewa maombi, saa hizi ni saa 3, ngoja nikaungane na wanatimu. Unakimbia msobe msobe kuja kuungana na wanatimu wenzako ili kuleta ushindi kwa timu. Lakini kwenye timu, tabia ya mchezaji mmoja mmoja ni muhimu sana katika kuletea timu ushindi. Kama mchezaji ana tabia mbovu mbovu, ni mtu tu wa majungu majungu, ni mtu tu mgomvi mgomvi, mgomvi mgomvi, kila wakati refa anampa kadi namna kila, unauza timu, kwa sababu ukipewa kadi mbili za njano inafuata nyekundu, ukitolewa sisi tunapoteza. Ukiwa muasherati hapa unauza timu, kwa sababu ufanisi wako hautakuwa vile Mungu anavyotaka. Ukiwa mlevi hapa manake unauza timu. Tabia yako itatugharimu kwa sababu hutakuwa na ufanisi vile unavyotaka kwenye uimbaji, utakuwa chini ya kiwango. Kwa hiyo tabia yako kama mchezaji ni muhimu sana sana. Uwe mtakatifu, uwe mtu mwenye dhamira ya kweli ili kuiletea timu ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho katika timu, tunategemeana. Hakuna mtu mmoja anaweza kutengeneza timu. Tunategemeana. Usije ukajidanganya kwamba sijui una hela sana, Kwamba sijui unajua sana, kwamba sijui wewe umesoma sana. Kwenye timu mimi nakwambia tunategemeana. Ronaldo alikwenda kule Manchester United akajifanya yeye ni zaidi ya kocha. Si alitoka? Akaenda na hangaika hangaika alitoka. Umeona? Kwa sababu gani? Anafikiri kwamba yeye ndio special. Hapana, unategemea wengine, wathamini na hao wengine. Katika timu muda ni jambo la muhimu sana sana. Zingatia muda. Tukisema mechi ni saa 3, wachezaji wote wako pale. Kumbuka tumekuwa tukizungumzia pamoja yenye umoja, ndiyo ambayo Mungu ameamua baraka. Pamoja yenye umoja ni timu na wala sio kikundi. Mungu alipotengeneza ndoa amekusudia pamoja yenye umoja. Mungu alipoweka kanisa amekusudia na kudhamiria pamoja yenye umoja. Watu wafanye kazi sio kama kikundi, wafanye kazi kama timu. Bwana Yesu asifiwe. Ili somo yani lisikilize na kulirudia na kulirudia katika maombi, katika Roho Mtakatifu, tunaliweka kwenye YouTube, yani likuingie ili uwe mwanatimu bora utakayoweza kuiletea timu yako ya Potters ushindi chini ya kocha anayeitwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba wote tusimame na waimbaji tuimbe ile tenzi 140 nafikiri, inasema mahali ni pazuri. Mngekuwa mshafika hapa mbele, nahitaji watu waliochangamka. Mahali ni pazuri. Mahali ni pazuri 140. Mahali ni pazuri, ndugu wanapokaa, wakipatana vyema na wakipendana. 1 2 3 4. Mahali ni pazuri, ndugu wanapokaa, wakipatana vyema na Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana nikuachie baraka za Mungu. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neno lako la uzima lenye kichwa kinachosema pamoja yenye umoja. E Bwana, huko ndiko wewe unakoamuru baraka, Mtakatifu Mungu wa Israeli. Wako watu ambao wako kwenye ndoa mahali hapa, wako ambao wametoka kwenye familia zao Jehova, wako ambao wako kwenye vikundi vya wakina mama, vijana, kanisa na sehemu tofauti tofauti. Oh Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu, tunakusihi mfalme wa falme, Bwana mabwana, nuru yako ikatushukie e Bwana, na sisi tuweze kuwa kundi moja na mchungaji mmoja Jehova. Tunaomba upendano ukatujenge e Bwana, na kutengeneza boma zuri kwenye ndoa zetu, na kutengeneza boma zuri kwenye kanisa letu e Bwana, ili tukae na amani sisi tuliookoka Jehova, kama umande mzuri unyweshavyo shamba Jehova. Oh, vivyo hivyo ndivyo na Mungu wetu, wewe unabariki ndugu, wewe unawabariki wanandoa, wewe unawatunza e Bwana watu wako. Mahali e Bwana ni pazuri ndugu wanapokaa wakipatana vema, oh, na kupendana e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaomba ulinzi wako kwenye ndoa za watoto wako, kwa lile jina e Baba ulilompatia Yesu Kristo. Linda umoja wa ndoa za watoto wako e Bwana, linda umoja wa kanisa letu, linda umoja wa wakina mama, linda umoja wa vijana, linda umoja wa watoto, oh, linda umoja wa taifa letu Jehova ile, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakataa roho ya migawanyiko, tunakataa roho ya kuchukiana, tunakataa roho ya kufanya kazi kama kikundi, tunaachilia roho ya kufanya kazi kama timu. Oh, roho ya kushirikiana, oh, roho ya kuombeana, oh, roho ya kusameheana na kujengana. Tunakataa roho ya kulaumiana, tunakataa roho ya kushutumiana, tunakataa roho ya kupanda fitina katikati ya ndugu, kwa damu ya mwana kondoo, maana ufalme uliogawanyika, oh, hauwezi kusimama. Tunakataa ndoa zilizogawanyika, tunakataa mgawanyiko kwenye kanisa, tunakataa roho ya uasi, tunakataa roho za fitina kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama umande e Bwana ushukao kutoka mbinguni, ondoa ukame kwenye mioyo ya watoto wako waliokata tamaa, waliokufa moyo. Oh Baba, likachipuke tumaini kwenye mioyo yao, ukaponye nafsi zao Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa ajili ya wiki nzima ambayo Baba imepita. Tunakushukuru kwa sababu umetulinda, tunakushukuru kwa sababu umetulisha e Bwana, tunakushukuru kwa sababu umetuvisha, tunakushukuru kwa sababu umelinda afya zetu e Baba. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya wiki hii na mwezi huu e Bwana wa sita. Tunaomba ukapate kuwa mwezi wa baraka kwetu, ukapate kuwa mwezi wa kushukiwa na umande kutoka mbinguni, ukakuwe mwezi wa kuondolewa ukame kwenye mioyo yetu. Baba Mtakatifu, ukaondoe uchungu, ukaondoe hasira, ukaondoe ghadhabu na matukano mioyoni mwetu e Bwana. Ukabariki watoto wako, bariki biashara zao, bariki afya zao, bariki mipango yao, bariki umoja wao, bariki mshikamano wao, bariki kanisa letu e Bwana, bariki mfalme kifedha, tubariki kiuchumi, tubariki e Bwana kwenye maeneo yote yote yote, tukafanikiwe kwa jina la Bwana wa majeshi, tukaimarike kwa jina la Bwana wa majeshi. Wale ambao wanasikia kiroho wako chini, Bwana ukawainue tena, Bwana ukawape nguvu tena, Bwana ukawape furaha tena, Bwana ukawape amani tena. Mioyo yao isiiname, mioyo yao isizimie, wakapokee furaha kutoka kwa Bwana, maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Oh Yesu, asante kwa uaminifu wako. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukubariki. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Makofi mazuri kwa Bwana Yesu.
Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Biblia inasema namna hii, kama Baba alivyonituma mimi, nami nawapeleka ninyi, enendeni kwa amani ya Bwana. Glory be to God. Siwapeleki mwende mkalewe pombe, siwapeleki mwende mkafanye uasherati, siwapeleki mwende mkapigane. Kama Baba alivyonituma mimi, nami nawapeleka ninyi, nendeni mkamhubiri Kristo, nendeni mkamshuhudie Kristo, nendeni mkamtangaze Kristo, nendeni mkamwabudu Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo, mkafanikiwe. In Jesus name I pray, amen. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Yes.